Kitu gani? Mwongozaji wako ni Anzi na mimi Halai bin Ali. Ni kuombe msikilizaji ubaki nasi kwa sababu tupo wengi hapa kuanzia sasa hadi tamati ya kipindi hiki, halafu baadaye nitakujuza tunakwenda kuzungumzia kitu gani. Studio tunaye Maalim Twaha Suleiman Ban, lakini pia tunaye Sheikh Juma Abdallah Kijepa ambaye ni mratibu wa masuala ya Haji and Umra, lakini pia tunaye Maalim Takdiri, si mgeni, ni mgeni mwenyeji hapa. Lakini sambamba tunaye na Sheikh Swai Mgwao, yeye huyu ni mwandishi wa habari pia tunaye hapa, na kama haitoshi tunaye Sheikh Yusuf Machelenga, tutakuwa naye hapa au tunaye mubashara, na niwape fursa kwa sekunde kadhaa waweze kusalim na niseme mimi kwa maamkizi ya Kiislamu, na wao pia tutawapa fursa kuweza kwenda kutuambia leo wametuandalia kitu gani. Masheikhe na maalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za majukumu?
Alhamdulillah, namshukuru.
Alhamdulillah.
Mashallah, karibuni sana katika viunga vya Radio Al-Nur Masjid Swahaba Mtoni Kidatu, na mnasikika mubashara kabisa kupitia mawimbi ya 93.3 92.9 kule kisiwani Pemba. Msikilizaji, basi hao ni mashehe kama nilivyotambulisha, na moja kwa moja leo tutakwenda kuangazia ama kugusia kwa pamoja mimi na wao na wewe pia msikilizaji juu ya mada ya umuhimu wa hija. Watu wengi sana wamekuwa wakitaabika kuweza kujua namna gani haji inatakiwa awe, taratibu ni zipi na mambo mengine yote yanahusiana na hija. Kwa hiyo hapo tunao hawa walimu, tunaye Mwalimu Twaha Suleiman Bani, tunaye Sheikh Juma Abdallah Kijeba, lakini pia tunaye Mwalimu Takdir, tunaye Sheikh Sabri Abdallah sambamba na Sheikh Swaimu Gwao, bila kumsahau Sheikh Yusuf Machelenga, na wote tunao hapa. Mashehe karibuni sana, lakini kwa haraka nimjuze msikilizaji ya kwamba na yeye atakuwa na fursa hapo baadaye ya kuweza kutupigia simu pindi pale ambapo atakuwa anahitaji kuuliza swali lake ama kutoa maoni yake kutokana na kile ambacho kwamba mtakwenda kutuambia. Nianze na Sheikh Juma Abdallah Kijepa ambaye ni mratibu, aweze kutuambia ni kwa namna gani. Kwanza kabla ya kugusia umuhimu, atuambie kimuhtasari tunafahamu nini tunaposikia swala hija, ingani swala ambalo kwamba limezoeleka katika masikio ya watu kila leo, lakini tunahitaji pia kujua tunafahamu nini hasa kuhusiana na hija. Karibu sana.
Na bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Alayhi wasallam.
Ndugu wasikilizaji wa Radio Nur, niwasalimie kwanza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Wa alaykum salam.
Kama mlivyokushaelezwa, mimi ninaitwa Juma Abdallah Juma Kijepa, ni mratibu katika taasisi hii ya I Travel Haji and Umra ambayo makao yake ni Dar es Salaam na hapa Zanzibar.
barakatuh.
Ndio.
Sisi safari yetu hii kiujumla tumekuja visiwani na kuja kuelezea umuhimu wa ibada ya hija, na safari yetu hii imeanza mbali tokea mwezi wa 11 tulikuwa kanda ya Ziwa kule mkoa ule na wilaya zake 8 na vijiji vyake, lakini baadaye tukaja tukawa kanda ya kusini, tulianzia Mtwara hadi Songea, tukaja kanda za nyanda za juu Iringa mpaka Morogoro. Kikubwa zaidi ambacho kinatutembeza katika maeneo mbalimbali ni kuwahimiza watu umuhimu wa ibada ya hija kama ilivyo. Sasa kutokana na hali ilivyo sasa hivi, ndugu wazangu wasikilizaji wa Radio Nur, ni kwamba sasa hivi utaratibu umebadilika kutoka Wizara ya Hija kulingana na namna ambavyo wametupangia sisi taasisi ya hija kupitia chombo chetu kikuu cha Biitha, ambapo wametutaka toka tumemaliza ile ibada ya hija iliyopita mwaka jana, tunaingia katika mfumo wa ibada ya hija ya 2025. Na wao wenyewe wakasema kuanzia kipindi kile mpaka ikifika mwezi wa pili tarehe 20 itakuwa ndio mwisho wa kuhakikisha taasisi zote za hija bara na visiwani ziwe zimekamilisha mikataba yao ya nyumba, maana yake mahoteli na mahema na sehemu mbalimbali usafiri, ili waanze mchakato wa kutoa visa. Sasa hili tukaliona kuna haja kubwa ya sisi kupita katika maeneo mbalimbali kuzungumzia umuhimu wa ibada ya hija, kwa sababu imeonekana Tanzania kiujumla wanaokwenda kuhiji hawa mahujaji wetu wanakuja mwishoni kabisa, ima baada ya Ramadhani Ama mfungo mosi ndio wanakuja kuuliza mambo ya hija. Sasa utaratibu umebadilika, na kwa kweli kuna haja sisi kama sisi I Travel tumejitolea kulisimamia hilo na kulitangaza hilo katika maeneo mbalimbali, lakini tunaamini na taasisi za wenzetu zitakuwa zinafanya mchakato huo. Kwa hivyo kikubwa kilichotufanya tuje hapa ni hilo swala zima la kuja kuelezea umuhimu wa ibada ya hija. Kwa nini mpaka tunahangaika, ndugu mtangazaji?
Ndio.
Kwa sababu kwanza Tanzania tuna kasoro kubwa, tunaweza tukasema hivyo.
Ndio.
Tunapewa kota ya watu 25,000 tupeleke sisi kama Tanzania, lakini cha kushangaza tokea uhuru mpaka leo hii tunaweza tukasema hatujafika watu 4,000 kupeleka bara na visiwani, hatufiki idadi ya 4,000. Tunafika kwenye 2,000, 3,000 ama 3,500, tumesimamia hapo. Sasa tukaona ima kuna tatizo la Waislamu kutokujua umuhimu wa hija, ama wanafahamu umuhimu wa hija lakini hakuna ambacho kinawaweza kawavutia na kuhamasika katika ibada ya hija. Kwa maana hiyo sisi kama I Travel, pamoja na kuwa kazi yetu ni kusafirisha mahujaji, lakini tumechukua jukumu hili kama taasisi kutembelea maeneo mbalimbali, ikiwemo sasa tumeingia tokea jana katika mji huu wa Zanzibar, kikubwa kuhamasisha watu na kuwahimiza watu umuhimu wa ibada ya hija.
Ni kushukuru sana Sheikh Juma Abdallah Kijepa kwa mukadima, lakini sambamba na kutuambia pia lengo la kutoka huko mlipotoka mkaja hapa visiwani Zanzibar, na bila shaka ujio wenu inshallah utapatikana mafanikio yaliyokuwa makubwa.
Amin.
Na sasa ni mkaribishe Sheikh Toha Suleiman Ban. Karibu sana maalim, uweze kutuambia nayo kwa upande wako unalizungumziaje swala zima la hija, lakini pia ukilinganisha ama ukiunganisha na umuhimu wa hija.
Shukran ndugu mtangazaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ni kweli kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Juma kwenye utangulizi, tumekuwa tukifanya jambo hili kwa malengo na makusudi ya kuhamasisha jamii ya Waislamu Tanzania, kwa maana bara na visiwani. Na hili jambo la kuwa hatufiki kwenye kiwango tulichopangiwa, mbali ya kuwa kibinadamu na kinchi linatia aibu, kwa sababu huko nje kota hiyo tumeipata kulingana na takwimu walizonazo zinazoashiria tuko Waislamu milioni ngapi kati ya takwimu zinazotajwa kwamba tuko Watanzania wangapi kinchi. Sasa wanaona Tanzania tuko kuna Waislamu wengi, lazima wapewe fursa iliyokuwa kubwa.
Ndio.
Inapotokea fursa hii hatuifikii hata robo yake, acha mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini hata mbele ya macho ya jamii tunaonesha tatizo.
Ndio.
Sisi kwa upande wetu, na tunaweza kusema kwa uzoefu tulionao, kwa sababu asilimia kubwa ya viongozi wa iTravel ni watu ambao mwenye uzoefu mdogo sana wa masuala ya hija basi labda ana miaka 10. Mwenye uzoefu mdogo katika masuala ya kusimamia ibada za hija basi ana miaka 10. Lakini wengi wetu tuna miaka zaidi ya hiyo. Tumeona wale wengi wanaweza, kama wataelimishwa vizuri, watahamasishwa vizuri, wanaweza, ila hawajui kuwa wanaweza.
Ndio.
Na hilo sasa, ima hawajui umuhimu wa hiyo hija yenyewe na ulazima wake, kiasi kwamba asilimia kubwa wanajua ibada ya hija ni ibada ya watu matajiri ambao wana uwezo mkubwa kifedha, na ndio maana wale watu wa kawaida ambao vipato vyetu ni vya kawaida sana, tunaona ibada hii haiko katika orodha ya vipaumbele vyetu. Sasa tumeona pia kwenye uzoefu huo tuna mifano mingi ya nchi za wenzetu ambao hawana uwezo unaofikia hata wetu, lakini wanakwenda kwa kiwango kikubwa kutokana na ile namna nzuri tu kwamba watu wanatakiwa wafanye ABC katika jambo hilo. Tuanze labda kwenye ule umuhimu wake. Umuhimu wa hija ni mkubwa kwa Muislamu, sababu lugha ya kawaida ambayo tunaijua sote, ukimuuliza Muislamu kuhusu hija anakwambia Natambua hiyo ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, hiyo ni nguzo ya tano katika Uislamu, lakini anajua kwa ujumla wake.
Ndio.
Na unaweza kumuuliza Uislamu wa nani huo ambao una nguzo hizo ikiwemo hija? Atakwambia Uislamu kwa ujumla. Yeye anajiona yuko nafasi gani? Anasema hapana, Mwenyezi Mungu mwenyewe ashasema kwa mtu mwenye uwezo. Sasa tafsiri ya uwezo kwa kweli ina mchango mkubwa wa kumfanya mtu aende au asiende.
Ndio.
Tusome pamoja na tufuatilie kwa pamoja na watazamaji wetu. Allah tabaraka wa taala alipoielezea hija na ulazima wake amesema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin fihi ayatun bayinat maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Maana ya urahisi wa kuelewa ni kwamba nyumba ya kwanza kabisa iliyojengwa ardhini kwa ajili ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutukuzwa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutakaswa Mwenyezi Mungu ni ile iliyojengwa eneo linaitwa Bakka. Neno Bakka ni jina mojawapo katika majina ya Makka. Ina majina karibu 12.
Ndio.
Ni Makka, ni Bakka, Baitullahi al-Haram, Ummul Qura na mfano wake. Kwa hivyo ni hii iliyojengwa Makka, mubarak, yenye baraka, wa hudan lilalamin, na uongofu kwa walimwengu wote. Katika nyumba hii fihi ayatun bayinat, mna ishara za wazi za kumjua Mwenyezi Mungu, uwezo wake, uweza wake, kudra yake na mapenzi yake. Akataja miongoni mwa hizo makamu Ibrahim, eneo ambalo Ibrahim alisimama katika mchakato wa kujenga Al-Kaaba.
Ndio.
Allah anasema waman dakhalahu, na yeyote atakayeingia Makka al-Mukarrama akafika kwenye Al-Kaaba akaizunguka Al-Kaaba, ameenda kwa ajili ya Allah na si vinginevyo. Anasema jalla waala, kana aminan, anakuwa yuko kwenye amani ya kweli. Alafu akasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Allah ana jambo lake amelazimisha kwa watu Waislamu. Jambo lenyewe ni nini? Hijjul baiti ni kwenda kuhiji huko Maka kwenye Alkaaba tukufu. Man istataa ilayhi sabila, kwa atakayeweza. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye ametufafanulia huu uweza ni nini. Akasema innaha zadu warahila. Uweza hasa hapa si umilionea, si utilionea, si ubilionea, si utajiri. Man istataa ilayhi sabila, yeyote atakayeweza njia. Kuweza njia maana yake ametafsiri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kuweza zile gharama, yale matumizi ya kawaida.
Alaihi wasallam.
Man istataa ilayhi sabila maana yake azadu warahila, ni masurufu ya kawaida na gharama za kipando. Ndugu yangu hapa ametaja kwamba sisi iTravel tunaandaa ibada ya hija, tumeangalia zile gharama na namna bora ya kumhudumia mtu. Tunataka mtu alipe dola 6,500. Anapolipa hizo anakuwa amelipia vitu vyote. Ndio hiyo man istataa ilaihi sabila ishawezekana. Ashalipia ndege kwenda na kurudi, ashalipia usafiri wa ndani, ashalipia hoteli, ashalipia chakula milo mitatu, ashalipia matibabu, ashalipia gharama za mahema, ashalipia kila kitu. Sasa uweza tunaofikiria sisi ni wa aina gani? Ni tunafikiria mtu kwa wakati mmoja kitita kimoja awe anamiliki mtu hizo milioni 17, 18. Kumbe maskini ndani ya mwaka kama angejua ana kipato angekielekeza kwa wastani tu kama alivyoelekeza kipato cha kawaida, ikawa sasa ana nyumba ya kukaa. Ameelekeza kipato chake cha kawaida, sasa watoto wake takriban wote washasoma mpaka kufikia vyuo. Angefanya total amount angekuta ashatumia milioni zaidi 30, 40, na kama ana nyumba hata 80, 90. Lakini hizi aliwezaje kuzifikia? Aliweza kwa sababu Alijua hija, alijua kuwa na nyumba ni muhimu na ni lazima, ndio maana akapanga vizuri matumizi yake. Kuelimisha vijana wangu wote wapate elimu mpaka levu ya chuo kikuu, aliona ni kipaumbele, ndio maana alipanga vizuri matumizi yake akafanya hivyo. Mtu ambaye ana biashara ambaye mtaji wake milioni 17, 18, anafikiria nikitoa hizi maana yake ninakuwa ombaomba kuanzia siku hiyo.
Ndio.
Lakini kama tutamwambia tuna utaratibu sisi, unaweza ukawekeza kidogo kidogo kwenye hizi milioni 16 ambazo ni mtaji wa biashara yake. Anapotoa milioni 5 biashara haijakufa, biashara itakuwa inaendelea na yeye tayari ashakuwa kwenye foleni ya kwenda hija.
Ndio. Ndio.
Inawezekana ndani ya mwaka huo huo akamaliza akafanya. Lakini sisi tunaangalia hija ulipaji wa milioni 20, 18, 19 kwa wakati mmoja. Mtu anafikiria mahala, ananyong'onyea, anakata tamaa, anaona hii hija si ibada yake yeye, ni ya watu wengine.
Ni kushukuru sana Shekhe Taha Suleiman Ban, natamani sana uendelee, lakini tunataka tumpe fursa pia shekhe wetu Shekhe Yusuf yupo kimya muda mrefu, alafu pia tunataka tumpe na Mwalimu Takdiri sambamba na msikilizaji naye, kwa sababu muda nao unatuacha mkono.
Insha Allah.
Shekhe Yusuf Machelenga, karibu sana nawe kwa upande wako utuelezee nini hija, lakini kwa muhtasari pia ama kwa ufupi utuambie umuhimu wa hija. Karibu.
Naam. Kwa kweli ibada ya hija ni ibada muhimu, na kwa sababu ni nguzo katika nguzo za Uislamu, na imekuja tangazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia mtume wake Ibrahim alayhi salatu wassalam, na hili ilikuwa ni baada ya kuijenga ile Al-Kaaba.
Ndio.
Ilipokuwa ujenzi wa Al-Kaaba umekamilika, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Ibrahim alayhi salatu wassalam, waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu ibada ya hija.
Ndio.
Ukiwatangazia ujumbe ukawafikia, ya atuka rijalan, watakujia watu wanatembea kwa miguu, wa ala kulli dhamirin, na wengine watakujia wakipanda wanyama waliokondeana kwa sababu ya kutembea muda mrefu. Ya atina min kulli fajjin amiq, watakujia kutoka sehemu mbalimbali. Na lengo kubwa la kuwaita hapa, liyashhadu manafia lahum, ili wapate kushuhudia manfaa yao. Na manfaa yao hapa yanazungumza ni manfaa ya kidunia na ya akhira.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na msingi wa Qur'an, kutokana na maelezo haya ya Qur'an, utakuta kwamba ibada hii ni ibada muhimu, ni nguzo muhimu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuitangaza ibada hii alimtuma mtu mwenye hadhi kubwa, mtu mwenye heshima kubwa, naye ni Mtume Ibrahim alayhi salam.
Ndio.
Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja naye akawatangazia watu, akawaambia, enyi watu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha juu yenu hija, basi hijini. Sasa kwa maana hiyo utakuta kwamba ibada hii ina umuhimu mkubwa.
Ndio.
Na sisi kama walivyotangulia wenzangu kusema kwamba tumeona kwamba ibada hii watu hawaipi ule umuhimu stahiki. Kuna watu kweli hawana uwezo mkubwa, lakini wapo watu wenye uwezo mkubwa lakini hawashiriki katika ibada hii. Mimi ninaye mtu wangu na rafiki yangu wa karibu tu ameshapeleka mahujaji 50 mpaka hivi sasa. Hii ni dalili kwamba yeye anao uwezo, lakini yeye mwenyewe bado hajahiji. Sasa ni jambo linalosikitisha, ni jambo linalohuzunisha. Taasisi hii ya I Travel Al-Hajj wal Umra, baada ya kufanya utafiti uliokuwa wa makini kabisa, tukajua Waislamu wengi hawaelewi umuhimu wa nguzo hii. Anasema tu kwamba ni nguzo ya tano, lakini ule umuhimu wake haufahamu vilivyo.
Ndio.
Bali hata makhatib katika mimbar wengi hawaizungumzii hija.
Labda muda ule ambao umekaribia mfungo pili na mfungo tatu, tena haipewi ule umuhimu mkubwa.
Ndio.
Taasisi ya I Travel Alhaji wal Umra ikaona kwamba ibebe jukumu hili, ibebe amri hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuitangaze hija, tuwaeleweshe watu hija kama alivyotangaza Mtume Ibrahim na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ni sitaki nikukate Shekhe Yusuf Machelenga, lakini pia tunaye Shekhe Sabri Abdallah, naye tumpe nafasi bila shaka.
Naam.
Sheikh Sabri, karibu sana. Mwalimu Takdiri, itabidi univumilie kidogo.
Haina shida bado ni
Maana naye nimpe dakika chache kwa sababu muda nao unatuacha mkono.
inshallah.
Shekhe Sabri, karibu sana. Kwa upande wako unatuambiaje kuhusiana na swala zima la hija na umuhimu wake?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni Sabri Abdalla Saidi kutoka taasisi ya I Travel Zanzibar. Kwanza naambia Watanzania Wazanzibari kwa ujumla, suala la hija usilichukue kama mchezo tu. Hii ni ibada, na ibada ambayo ni nguzo katika nguzo za Kiislamu.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi washazoea mambo haya kuyachukulia mwisho kabisa. Kwa hiyo natakiwa sasa matayarisho ni mapema.
Ndio.
Kila mmoja kwanza kwamba bado sijaitwa mimi. Sasa sijua kumuita nani hatujui. Sasa watu wajitahidi wawe na malengo hasa, mimi nataka kufanya ibada hii na wajiwekee sasa mimi mwaka kama ni mwaka huu basi mapema watu walipe, kwa sababu watu washazoea kulipia mwisho kabisa.
Ndio.
Mtu anakaa mpaka mfungo mosi, mfungo pili ndo anakuja leo anataka kwenda hija. Na kila kitu sasa kuna utaratibu, mipango maalum safari siku ya hii mambo ya hija haya.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani muhimu watu kujitayarisha kwa mapema kabisa ili waweze kutimiza nguzo katika nguzo za Kiislamu. Nadhani kwa hayo.
Ni kushukuru sana Sheikh Sabri Abdallah, hakuna machache umeongea vizuri sana. Na Mwalimu Takdiri ni yako nafasi kwa dakika kama 3 hivi zinakutosha, maana yake Mwalimu Takdiri ikiwa dakika nyingi utamaliza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Nami niungane na mashekhe waliotangulia wa viongozi waandamizi wa I Travel Hajj and Umrah. Kwa hakika Shekhe Alawi, taasisi ya I Travel imekuwa ikisafirisha mahujaji kwa muda mrefu, na sisi tusingeweza kusema sana, lakini wale ambao tumesafiri nao ndio mashuhuda wetu, wanaweza wakazungumza hivi tukisha kutoka hapa Zanzibar ama Tanzania tunafikia maeneo gani?
Ndio. Ndio.
Je, hoteli zetu ziko wapi baina ya hoteli umbali wake na pale haram?
Ndio.
Sisi tusingeweza kusema, lakini mahujaji wale ambao wamekwenda miaka hiyo ndo watatoa huo ushuhuda. Lakini tunachoweza kusema tu kwamba ni taasisi ambayo imejipanga, ni taasisi ambayo ina watu weledi na nini wanafahamu katika kile ambacho wanakifanya.
Ndio.
Yaani kinafanywa kitu ambacho wanafahamu, mbali ya watu labda wanavyofikiria kwamba hija ni biashara. Sawa, ni biashara, lakini biashara kati ya nani na nani? Bila shaka ni kati ya mja na Mola wake.
Ndio.
Na hata swala ni biashara pia kati ya mja na Mola wake, lakini ufahamu wa watu ndo utakwenda kupambanua kwa kiasi gani labda hija inatakiwa kuendewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tajalu ila alhajj wal umra, fanyeni haraka kwenda katika ibada ya hija na umra, fa innahuma yanfiyani dhunubi wal faqr, kwa sababu hija na umra inafuta dhambi za waja, lakini pia ule unyonge, ufakiri watu wanaohofia, Mwenyezi Mungu anasema pia unafutwa, badala ya kuwa mnyonge unakuwa tajiri. Ni yakini tu ya watu kwamba mtu ana hiari ajenge nyumba 3 4. Ukimuuliza anakuambia sina uwezo, sijaitwa, lakini ana vipando zaidi ya viwili vitatu, bado anakuambia hana uwezo. Lakini uwezo kwa maana uwezo anatakiwa kama ambavyo alituelekeza Sheikh Taha, ni ule uwezo ambao zadi wa rahila, ni yale masurufu ya kuweza kuacha nyumbani na ile nauli ya kuweza kumfikisha Maka. Kwa hiyo I Travel and Hajj and Umrah imeamua kupita Kila mtaa katika kuona umuhimu huu, taaluma hii inawafikia watu wote duniani ama Tanzania kwa ujumla. Sheikh Alawi, kama tunapewa nafasi 25,000 wanakwenda watu 3,200. Wenzetu Kenya wanapewa 6,000, wanajaza alafu wanaomba jingine. Kuna hatari fursa hii ya Tanzania ikaja ikapunguzwa idadi hii na serikali ya Saudia, kwa sababu bado tutakuwa hatukamilishi na wenzetu wanahitaji kuzitumia nafasi hizi. Kwa hiyo ndio maana tukasema hebu tukumbushane, wala hatujaja kusomesha hija, tuelewane wapenzi wasikilizaji, tumekuja kukumbushana umuhimu. Na wewe kama utaondoka duniani ulikuwa unao uwezo usitekeleze hija, basi Mtume anasema fala alaihi ayamuta yahudian au nasrania, basi ni mukhayyar, amechagulishwa kwake, anaweza akachagua labda afe Yahudi au Nasara, kwa sababu umeacha kutekeleza hii ibada ya hija, uwezo unao, lakini unapita huku na huku, huku ukidanganya watu na unaidanganya nafsi yako kwamba eti hujaitwa. Wewe ni Muislamu, wewe una afya siha, lakini uwezo unao. Mtume hadithi nyingine anatuambia taajalu ila alhaji wal umra, harakeni sana, kimbilieni sana kufanya ibada ya hija na umra. Fa inna ahadakum la yadri madha ya'rid lahu, mmoja wenu hawezi kujua nini kitatokea baadaye. Sheikh Alawi, hata hapo chini huwezi kujua sasa hivi, labda kama nitashuka hapo.
Kweli.
Sikwambii labda huko mbele ambako unaona wewe unatembea mzima, ila siri ya Mungu ni kubwa. Sasa tunakumbushana ndugu wasikilizaji, hasa hasa Waislamu wa visiwa hivi vya Zanzibar, Unguja na Pemba, lakini Tanzania kwa ujumla. Hebu kimbilieni katika kujiandikisha, kimbilieni katika kulipa haraka haraka. Kila kitu kina utaratibu wake, na kwa bahati nzuri serikali ya Saudia kupitia Wizaratul Haji wal Umra inaratibu mambo vizuri, na watu zaidi ya milioni 3.5 wanatakiwa kupangwa, kuratibiwa, sio tu labda nataka nije nilipe mfunguo pili mwisho. Sasa unaweza ukaja ukawa una ile nafasi, lakini ukaambiwa taasisi imejaa, utakwenda mwakani. Kumbe ulikuwa lengo lako ni mwaka huu, lakini ulikuwa unachelewa chelewa mpaka ukaja ukakuta muda umepotea sana. Sasa tunachoweza kuambiana, ibada ya hija ina faida nyingi na imepewa ofa nyingi. Mwenyezi Mungu ameupa ofa umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Miongoni mwa ofa ambazo zinapatikana pale Maka, katika mji ambao unaitwa Ummul Qura kwa jina lake jingine, swala moja ya Sheikh Alawi ni sawa na fadhila za swala 100,000 katika maeneo mengine duniani, ukitoa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa uswali vipindi vitano inakadiriwa sawa sawa na miaka 50 umeishi ndipo ufikie hiyo idadi. Kwa nini unajishauri? Kwa nini bado unafikiria fikiria? Kwa nini unasema sijapewa uwezo? Ni uwezo upi? Lakini kuna mwahala katika mji wa Maka, ukisimama ukaomba dua moja kwa moja, dua zako zinakubaliwa wala hazina shaka yoyote. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ndugu wasikilizaji wetu wapenzi, tunakumbushana hii ibada. Utakuja kujuta siku ya Kiyama wakati unapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu, alafu Mungu anakuambia kwa nini hukutekeleza nguzo hii ya tano wakati uwezo ulikuwa unao? Nini jawabu yako itakuwa? Hapa patakuwa sasa unajilaumu tu, na wakati huo fala talumanna al-insana illa nafsa, asijilaumu mtu. Sasa sisi tunafikisha ujumbe. Kaa tafakari, kama unataka kusafiri na taasisi ya I Travel Haji and Umra au nyingine yoyote, sisi ni wakumbushaji, tunakumbushana juu ya umuhimu huu. Lakini angalia pia kabla ya kusafiri na hiyo taasisi, je, huduma zake ni zipi? Jiridhishe kwanza, usisikilize sikilize tu maneno ya watu, labda hawa hivi wale vile. Waulize walio hiji na hizo taasisi ili waweze kukutosha na maelezo yao, alafu ulipie kwa ajili ya ibada ya hija.
Maalim Takdini, kushukuru sana na niwashukuru nyote, na sasa tupate kama fursa ya kupata simu mbili hivi kwa sababu muda naona tuache mkono, alafu tutarejea kwenu msikilizaji kupitia 0778933926 ni nambari yetu ya kutupigia simu uweze kuuliza ama uweze kutoa maoni yako kwa kile ambacho kwamba Tunajadili usiku huu au muda na wakati kama huu, 0778933926. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia 0623703634. Katika laini, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni sauti ya nani ikiwa wapi?
Sauti kutoka Kilimani Tazari, Burhani Bakari.
Karibu sana.
Inshallah. Wallahi kwanza nishukuru na niseme kwamba kwa kweli ujumbe umeshatufika. Sasa kama alivyomaliza al-akhi hapo, nilikuwa nafikiria labda fani yake ni mijadala ile ya wiki, kumbe hata na huko kwengine uko vizuri mashallah, maana tunakuwa tunafaidika sana.
Ndio.
Sasa mimi nataka nichangie kidogo tu kwa hawa watu wa kwetu huku hapa Tanzania ninapoishi, kwa sababu hapa wapo watu ambao Allah akawajalia uwezo wanao na wana uwezo wa kwenda Maka, lakini cha kusikitisha mpaka leo bado hawajatia nia, na kwa kweli tuamua fata sana kabisa kuwashajihisha kwamba washajihike wende huko Maka, kwa sababu wao Allah ndio amewajalia hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kutumia nafasi hii au kutumia fursa hii, tunaendelea kuwakumbusha kwamba sisi jukumu letu tutaendelea kukwambiani midhali tuna uhakika kwamba Allah kakujaliani uwezo wa kwenda Maka mnao. Tunachokwambiani jamani, nendani Maka, kwa sababu msipokwenda Maka na hali ya kuwa uwezo mnao, basi kwa kweli hata hizo amali zenu nyingine hizo kwa kweli zitakuwa zina mushkeli kwa mujibu wa maelezo ya dini yetu ya Kiislamu. Lakini cha kumalizia, ndugu mtangazaji, nilikuwa nataka niulize suala dogo tu kwamba bahati nzuri hizi taasisi hapa kwetu Zanzibar zinazosafirisha mahujaji zipo nyingi sana, na najua kwamba kila taasisi inakuwa ina mipangilio yake na mambo mengine kama hayo, lakini sasa ilikuwa nataka nijue kidogo tu suala dogo tu ambalo nilikuwa nataka niulize kwamba kwa nini hizi taasisi zote zina lengo moja la kuhakikisha kwamba watu wanapata wepesi wa kuweza kuwasafirisha watu ili kwenda kutekeleza hiyo nguzo ya tano ya Kiislamu. Lakini sasa kwa nini hapa suala langu lilipo, walimu mtanisaidia, kwamba hizi taasisi zimekuwa zinatofautiana mpaka bei, huwa kuna nini kinachozidi kwa baadhi ya taasisi na taasisi nyingine huwa kipi kinachopunguka mpaka kuwe kunapishana bei hizi, wakati zote ni taasisi ambazo zina lengo moja? Ilikuwa hapo nataka nijue tu. Usiku mwema, tuko pamoja inshallah.
Ni kushukuru sana. Nipokee simu moja ya mwisho hapa katika laini. Assalamu alaikum. Katika laini, assalamu alaikum. Haya, naona huyu amepotea. Mwalimu Takdir na walimu wangu wote kwa ujumla.
Labda Sheikh Juma, tafadhali hebu mtoshe yule msikilizaji wetu wa Tazari, kwa sababu anataka kujua kwa nini tunatofautiana bei.
Naam, inshallah. Bei. Naam.
Karibu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ndugu msikilizaji, sasa hivi uliuliza swali lako hili, kwa nini taasisi zinatofautiana bei? Kwa nini isingekuwa ni bei moja tu kwa taasisi zote? Ndugu msikilizaji, tunatofautiana bei kulingana na maeneo tunayoweka mahujaji. Kwa mfano kama sisi I Travel, sisi tunawaweka mahujaji karibu na haram. Ukitoka pale hotelini ni mwendo wa dakika 5 mpaka 8 umefika haram. Sasa hoteli umefika msikiti ule wa Maka. Sasa hoteli kama hizi huwezi ukazipata kwa bei ya chini. Kwa hiyo wanaweka bei zaidi ya hapo, maana yake 6500, kuna waliofika mpaka 6800 mpaka 7000 dola. Lakini sisi tumeweka hiyo hiyo, pamoja na kuwa haitoshelezi, lakini tuna uhakika huyu mtu atafika katika haram pale msikiti wa Maka kwa ukaribu zaidi na kwa urahisi zaidi. Kwa maana nyingine kwamba katika mji wa Maka hoteli zake, ili upate hoteli za karibu lazima utoe gharama kubwa, tofauti na Madina. Madina bei zile zile, lakini kidogo takriban nyumba zote ziko karibu. Lakini pia huduma, sisi huduma yetu pale katika hoteli sio kwenda kuwachukulia watu vyakula mathalan unakuja kuwaletea hapa, bali tuna ile tunaita bofia pale, kwa maana huyu alhaji anakwenda mwenyewe pale kujipimia chakula chake, anakuja kukaa asubuhi, mchana, jioni. Maana yake lazima hivi vitu ulipie kwa gharama kubwa.
Tofauti na ule kwenda kuchukua katika nje alafu waletee mahujaji. Lakini pia gharama za mahema, tunapozungumzia mahema hatuzungumzii mahema haya ya kwenye harusi au kwenye matanga tunayaweka, bali ni mahema ambayo yana AC ndani, yana kila kitu ndani na vyakula vile vile milo mitatu. Kwa hivyo bei zinatofautiana kulingana na mtu atamweka wapi huyo haji.
Ndio.
Kama utamweka mbali na haram, basi bei itakuwa chini, itakuwa 4,000, 5,000, 3,000, 1,000 ngapi, ndio hivyo.
Ni kushukuru sana Sheikh Juma Abdallah Kijepa kwa kuweza kumjibu msikilizaji kwa kile ambacho kwamba alichokiuliza. Kwa dakika chache nitoe kwa niaba Mwalimu Takdiri.
Haya, nadhani tunaweza kusema tunashukuru kwanza kupata fursa hii hapa Radio Nur, lakini pia kwa wasikilizaji wetu kushiriki, pamoja na kwamba muda nao umekuwa si rafiki, lakini tunachoweza kusema watu wanatakiwa kutekeleza ibada ya hija kama vile ambavyo alisema msikilizaji wetu ule wa kule Tazari, nadhani watu wanao uwezo, lakini bado hata mtu anapewa fursa, nenda kahiji, na mtu mwingine baki anasema mi bado kwanza, bado kwanza. Hivi una ahadi na Mungu wako kwamba huo muda unaofikiria wewe ndo tayari utakuwa ukoje? Sasa fursa hiyo inatakiwa itumiwe vizuri. Lakini jingine niseme tu kwamba leo tupo hapa Radio Nur FM, lakini semina zetu zinaendelea katika skuli ya Tumekuja Sekondari. Tumekuja mpya katika kila siku ya Jumapili saa 3 kamili asubuhi zinaendeshwa hizo hija sana kwa umahiri mkubwa. Tunawaambia watu ambao wamedhamiria, wametia nia kufanya ibada ya hija, karibuni sana skuli ya Tumekuja, jirani kabisa na stendi mpya ya daladala ambayo ipo hapa Komba Wapya, kila siku ya Jumapili saa 3. Hata kesho kutwa tutakuwa tunaendelea na jopo hili la viongozi wa iTravel. Tuambie tu karibuni sana, lakini pia tunawahimiza watu walipe sasa hivi, kwa sababu hata dola ya Marekani imepungua, thamani yake imeshuka. Kwa hiyo muda huu ndio wa kulipa na kujiandaa kwa umakini zaidi, kwa sababu dola hii inaweza ikapanda, alafu badala ya milioni 16 pengine ukaja ukatakiwa kulipa milioni 18, jambo ambalo milioni 2 ukizichange unaweza ukapata karibu dola 1,000. Unaacha masurufu ya nyumbani, unapata na masurufu hata ya kupata ile pocket money kwa ajili ya safari. Kwa hiyo tunachowahimiza watu wajiandikishe, walipe haraka haraka, wajiandae pia kwa ajili ya hija kisaikolojia, ikhlasi, wajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ibada hii takriban ni ya matendo zaidi. Sambamba na hilo, mazoezi nayo yanatakiwa yafanywe. Ukishakuwa tayari umeshadhamiria kwenda huko, jiandae zaidi na mazoezi, kwa sababu safari nyingi za pale haram na maeneo yanayozunguka unakwenda zaidi kwa kutumia miguu ili kufikia lile lengo. Kwa hiyo tunawaambia karibuni sana katika semina zetu za I Travel Hajj and Umra, maeneo ya skuli ya Tumekuja, jirani na stendi mpya ya mabasi, kila siku ya Jumapili saa 3. Nasi tunawashukuru sana katika kutenga muda wenu na kusikia nini watu wa iTravel, taasisi ya iTravel imeleta kwenu kwa ajili ya kukumbushana. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ni kushukuruni sana wasikilizaji kwa kuweza kutega sikio kuanzia mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Kidhati kabisa natamani sana tuendelee na mjadala huu, lakini kwa kweli muda hauniruhusu. Niwashukuru pia wageni wetu, tulikuwa naye Maalim ama Sheikh Toha Suleiman Ban, tunaye hapa Sheikh Juma Abdallah Kijeba ambaye ni mratib, tunaye Maalim Takdiri, lakini sambamba tunaye Sheikh Sabdi Abdallah, tunaye Sheikh Swaimu Gwao, yeye ni mwandishi wa habari yupo nyuma ya kamera. Sambamba pia tunaye na Sheikh Yusuf Machelenga, na bila shaka hawa ni Ice Travel Hajj and Umra. Msikilizaji, ni kushukuru sana, muda hauturuhusu. Ulikuwa nami muongozaji wako katika kipindi hiki, tukutane panapo majaliwa inshallah. Assalamu.